Nam ni Julai 5, Dar es Salaam ndani ya Nangwanda sijaona, Dar es Salaam ndani ya Mtwara. Ni Bona soka la kulevya, tumetia timu kunako dimba la Nangwanda sijaona kuja kuangazia mtanange wa ligi kuu Tanzania bara kati ya wenyeji Ndanda FC dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa wapya wa ligi kuu au mabingwa wa msimu wa tatu mtawalia. Hapa niko na Abu Ramadhani ambaye tutakuwa tunakuletea soka la kulevya kunako uchambuzi kuelekea michezo ya ligi kuu Tanzania bara, tukiwa tunautazamia mchezo ambao unachezwa kunako uwanja huu, ikiwa Bona ni mara ya kwanza tunatua kunako dimba hili, lakini tunakuletea uchambuzi mujarabu na michezo mingine mitano ambayo itakuwa inapigwa leo kunako ligi kuu Tanzania bara. Abu, mambo vipi?
Safi sana.
Bana, mara ya kwanza tumetia timu ndani ya Nangwanda sijaona kama Bona, na tumekuja kuleta soka la kulevya ambalo tunaleta uchambuzi wa kina kuelekea michezo na mitanange mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Kipi ambacho leo umekutana nacho hapa Mtwara na hapa kwenye dimba la Nangwanda sijaona ambacho ulikuwa utegemei kukiona?
Kwanza nimekutana na ukarimu wa watu wa Mtwara, wametukarimu vizuri, wametupokea. Sisi kama Bona tunaweza kushukuru hilo na tunaendelea kuahidi watu wa Mtwara tutaendelea kuja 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 na kuwepo mara zote na kuwapa burudani ambayo wao wanastahili, kwa sababu wametukarimu ili tuje tuwape burudani na sisi tunawapa burudani wanaostahili. Lakini ukiangalia mazingira ya uwanja, mazingira ya uwanja ni salama, lakini kitu kinachonisikitisha sasa hivi uwanja ndio unafyekwa design ile. Sidhani kama tunaweza kuwa serious kwenye mambo ambayo tunayafanya, lakini yote kwa yote tusubiri dakika 90 ndo zitatupa picha ya nini kinaendelea hapa kwenye uwanja huu.
Kama ambavyo amechagiza Abu Ramadhani na ameonyesha jinsi gani unatazama uwanja ndo kwanza unatengenezwa, na hii ni kuelekea takriban masaa mawili au matatu yamesalia kuelekea kwenye mtanange huu ambao unakuja kulindima hapa. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club tayari wako hapa takriban siku ya tatu sasa, na wanakuja kushuka jioni ya leo. Muda mfupi ujao wanakuja kulindima kunako uwanja huu kukwaana na Ndanda. Ndanda ambao wao wanajinasibu kuwa wanahitaji pointi nyingi zaidi ili waweze kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Tunakumbuka mchezo wa kwanza pale jijini Dar es Salaam, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Leo wanatua kunako uwanja wa Nangwanda sijaona wakiwa ni mabingwa tayari. Ni mchezo wa aina gani ambao Ndanda wanaenda kukabiliana nao kwa maana ya ugumu au urahisi kutokana na matokeo ambayo Simba wanayo?
Kwanza vyote vinaweza vikatokea. Unaweza ukawa ni mchezo mgumu sana kwao na unaweza ukawa ni mchezo rahisi sana kwao. Tukirudi kwenye ugumu, Simba na kikosi kipana na kikosi bora. Na hivi karibuni kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiingia na kutoka kwenye kikosi, mwalimu amekuwa akiwapa nafasi wachezaji wote. Kwa hiyo ugumu wanaweza wakaupata kwa wachezaji ambao wanaweza wakapata nafasi leo wakataka kumuonesha mwalimu kwamba sisi tuna kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanya Jumapili. Kwa hiyo tunahitaji nafasi hiyo. Pia urahisi ambao wanaweza kaupata Ndanda na wakautumia ni Simba kubakiza nguvu yake kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, na inategemea na Ndanda wataona vipi madhaifu ya Simba, watachukulia vipi hiyo kitu, watakuja vipi wenyewe Ndanda wamejipanga vipi kimchezo, inaweza ikawapa faida. Mchezo wa kwanza kama ulivyozungumza, Ndanda alifungwa 2-0. Tunakumbuka Meja Mingange mpaka sisi waandishi wa habari tulikuwepo, tulimuuliza inakuwaje umeingia umepaki basi, akasema Simba ni timu bora na wana kikosi bora, mlikuwa mnataka nifungwe 10 alafu kesho mkaandike nimefungwa 10. Lakini natumai tunaweza tukapata mchezo mzuri ambao utatupa taswira ya Ndanda anaenda kushuka ama ashuki.
Mchezo mzuri ambao utatupa taswira kama Ndanda anaenda kushuka ama hashuki. Bado ni kitendawili kizito ambacho anaanza countdown ya kuhesabu michezo yake hapa nyumbani kunako dimba hili la Nangwanda sijaona hapa mjini Mtwara, ambapo anahitaji kujipapatua kweli kweli kuhakikisha anasalia ligi kuu. Tunafahamu Ndanda mpaka sasa hivi wako nafasi ya 17 na wameruhusu mabao 29. Wanakutana na safu ya ushambuliaji au timu ya Simba ambayo imefunga mabao 69 kuna kwa michezo 32. Hii unadhani Meja Mingange amejipangaje kuja kukabiliana na presha kubwa ambayo Simba amekuwa nayo kutafuta mabao?
Kwanza tokea timu amechukua Meja Mingange imebadilika kwa kiasi chake. Nadhani angeanza nayo msimu, sidhani kama wangekuwa hapa walipo sasa hivi. Lakini walipo sasa hivi ni kutokana hakuanza msimu na Meja. Meja ameichukua timu, natumai Kuna kitu kimebadilika. Kama kuna kitu kimebadilika, natumai hata hawa washambuliaji wa Simba wanapokuja, tusitegemee kwamba wanaweza wakapata magoli kirahisi, ama wanaweza kwa sababu Ndanda wamefungwa ni moja ya timu ambayo imefungwa goli nyingi, wakategemea nao wanaweza wakapata magoli kirahisi tu. Wanahitaji watumie nguvu, juhudi, akili, maarifa zaidi ili kuweza kupata hayo magoli, na natumai kunaweza kukapatikana kitu kikubwa sana. Kuna kitu ambacho Meja mimi nikiangalia timu yake, kwa mfano walipocheza na Yanga pale Dar es Salaam, ilikuwa imetulia, ina prosesi mpira, wanasogea, wanakuja, unaiona Ndanda kwa 90% imebadilika, tofauti na Ndanda ile ambayo ilikuwa kabla Meja hajaichukua. Kwa nategemea kuona, sitegemei kuona urahisi wa kupatikana magoli kama hivyo ambavyo watu wanadhani, kwa sababu kama tulivyopita hapo nje, mashabiki wamejinasibu kwamba kuna mashabiki wa Simba wanasema sisi tunaenda kushinda goli nyingi, kuna mashabiki wa Ndanda kama watu wamepitia kwenye peji yetu wamepitia YouTube kwenye chaneli yetu, wamemuona yule mganga wa Ndanda mwenyewe anajiita, amesema wanaweza kushinda goli mbili, lakini natumai panaweza pakapatikana ugumu sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba na kwenye safu ya mabeki ya Ndanda.
Na amechagiza vizuri sana Abu Ramadhani, na tumeweza kweli kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, na tuende kuwatazama ambavyo wao wanachagiza kuelekea mtanange huu ambao unakuja kulindima kunako dimba hili kwa dakika 90 kuanzia majira ya saa 10 za jioni.
Naitwa ndugu Saidi Mopola, ni mkazi wa Mtwara, ni mtumishi wa serikali, niko halmashauri ya manispaa Mtwara. Nikizungumzia usoka kiujumla, mechi ya leo kati ya Simba na Ndanda au Ndanda na Simba, kwa maana sisi Ndanda ndo wenyeji. Tumejiandaa sisi Ndanda kama Ndanda, benchi la ufundi limejiandaa vizuri, wachezaji wamejiandaa, wako tayari, na mashabiki na wanamtwara kwa ujumla tumejiandaa kwa mechi kama hii. Hii mechi kwetu sisi ni muhimu ukilinganisha na pale hatua ambayo tuko nayo, kwa sababu hatuko sehemu salama sana ukitegemea jinsi gani timu ambazo mwaka huu zinashuka daraja. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa na tunawaheshimu Simba Sports Club kwa sababu kwanza ni mabingwa, sasa hivi washatangaza ubingwa na timu yao mzuri, no doubt, hakuna ambaye mtu asiyojua Mtanzania yoyote. Lakini sisi kama timu na tunacheza ligi kuu, tunaheshimu kila timu, lakini tunaamini mchezo wa dakika 90 na tuna imani tunaweza tukashinda inshallah.
Kwa jina naitwa Kasen Johnson. Katika mechi ya leo natabiria ndugu zetu Ndanda tutawafunga moja tu kwa ajili ya nanili kwa hapa nanili. Wajifunze nanili jinsi wanani wakubwa wanavyocheza. Lakini mechi ambayo tunaisubiria sisi ni tarehe 12, ni mechi ambayo tunaisaka kwa kweli. Yaani Simba nimependa, ni Simba ni damu, toka nizaliwe ni Simba, ni Simba tu. Yaani ni Simba ambaye nimetoka naye toka nizaliwe, nimeikuta na wazazi wangu, ni Simba damu, sio Ndanda. Hapana, hawashuki daraja. Ni watoto ambaye tutawafunga moja tu, hatutaki watutawale watoto.
Naam, hakika hayo ni maneno ya mashabiki kwa pande zote mbili, kwa mabingwa wa nchi Simba Sports Club, lakini pia kwa Ndanda ambao ni wenyeji kunako mtanange wa leo. Na tukiendelea kutazamia mitanange ambayo itakuwa inaunguruma siku hii ya leo, ni pamoja na kule mjini Musoma ambako askari wa mpakani Biashara United wao watakuwa wanakabiliana na Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara. Mtanange mwingine ambao unaonekana kuwa utakuwa mgumu kweli kweli kutokana na rekodi ambazo Biashara United wanazo kunako uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa kumbukumbu ya Karume kunako mjini Musoma. Na mchezo mwingine ambao utapigwa siku hii ya leo, AZAMAFC wao watakuwa wanawakaribisha vibonde wa ligi kuu ambao tayari wameshaga ligi Singida United, huku mtanange mwingine Alliance wakiwa wanapapatuana vilivyo na Mtibwa Sugar, na mchezo mwingine ni Mbeya City dhidi ya Coastal Union ambao na wenyewe ni mchezo wa kutazama kwa jicho la tatu. Abu, tutazame mchezo wa Young Africans ambao ni wageni kule mjini Musoma, na tunafahamu jinsi gani ambavyo Biashara United wamekuwa wakali kweli kweli, kama ambavyo wanajiita askari wa mpakani, wanatoa doze.
Biashara wamebadilika. Ni timu ambayo inacheza kama timu. Wamekuwa mwalimu wao wameunganisha. Mara ya kwanza Biashara kipindi wamepita kina Amri Saidi na makocha wengine walikuwa wanaifanya Biashara ionekane timu ya kawaida, lakini tokea ameingia Baraza Biashara imeonekana imechange kuanzia kwenye safu ya ulinzi mpaka safu yao ya ushambuliaji. Wamekuwa hawafungi magoli mengi, lakini wamekuwa wagumu zaidi kufungwa. Sitegemei kama ninaweza nikauona mchezo wa magoli mengi kwa sababu Yanga Nadhani hana cha kupoteza kwenye mchezo huo, kwake hauna faida kubwa sana, hauna hasara kubwa sana, kwa sababu ana save nguvu ambayo anaweza akaitumia Jumapili kwenye mechi dhidi ya mtani wao. Ni mechi ambayo inaenda kuamua hatima ya msimu ujao wa mashindano ya kimataifa ya Yanga. Kwa hiyo natumai kwenye mchezo huu anaweza akasave nguvu nyingi sana. Sitegemei kama watu kama wakina Haruna Niyonzima, Faisal Salum wakianza kwenye kikosi, japo inawezekana wakaanza, lakini wasitumie nguvu kubwa kama tunavyofikiria. So sioni mchezo mzuri sana wala sioni mchezo mbaya sana. Naamini ni utakuwa ni mchezo wa wastani. Unaweza ukawa ni mchezo wa Coast na Mbeya City unaweza ukawa mchezo mzuri zaidi kuliko mchezo wa Mbao wa Biashara na Yanga. Kwa mimi huu mchezo nauona uko nusu kwa nusu, yani uko katikati, sio mzuri sana, sio mbaya sana.
Hatuoni kuwa Biashara wako nafasi ya 10 nadhani kama sijakosea. Tukitazama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Biashara wako nafasi ya 10 na tumeona wakimbananisha Azam FC. Je, hawatakuwa na kiu ya kuendelea kutengeneza rekodi ya kutopoteza nyumbani?
Na mimi ukiniuliza favorite ambaye anaweza akapata matokeo haya, naweza nikakwambia ni Biashara, kwa sababu ana advantage kama hiyo niliyokuambia. Yanga anaweza kusave nguvu, anaweza kusave nguvu yake ili kuja kupambana na Simba ambayo inaenda kuamua hatima ya mashindano ya kimataifa ya Yanga Jumapili. Kwa hiyo Yanga sitegemei anaweza kwenda kupambana kwa asilimia hiyo. Kwa hiyo ni Biashara wao wenyewe, kwa sababu hata walioko
Unamaanisha kwamba Yanga yuko tayari kupoteza mchezo huu kwa ajili ya kujiandaa na dabi, lakini hauoni kuwa wakipoteza mchezo huu itakuwa inawashusha morali yao ya kwenda kukabiliana na mtani?
morali ya wachezaji sidhani kama inaweza ikashushwa na mchezo wa Biashara, kwa sababu nature ya mchezo wenyewe ulivyo. Sio mchezo wa kirafiki, lakini tunaweza tukauita wa kirafiki kwa sababu ni mchezo ambao Biashara yeye ndo anapambana kwa sababu yuko nafasi ya 10 lakini hayuko salama zaidi. Biashara yeye ndo anapambana atoke aliko azidi kusogea pointi 3 ambazo zitamuokoa, huku Yanga yeye akiwa hana cha kupoteza, kwa maana anakwenda kwenye mchezo huo akiwa Simba tayari kashakuwa bingwa, na kwenye mashindano ya FA wanacheza nusu fainali. Nusu fainali ya FA ndio inaamua hatima ya kwao wao. Unaona? Kwa hiyo mimi sioni kama Yanga anaweza akatumia nguvu nyingi sana wala kusema sijui anaweza kushusha morali. Naamini dabi ni dabi tu, ina nature yake ya dabi, ina mitazamo yake na kila kitu chake. Lakini siamini kama kufungwa kwa leo kunaweza kukashusha morali ya wachezaji wa Yanga.
Abul Ramadhani Mr. Court amini kuwa mchezo wa leo kama Young Africans wakipoteza kule mjini Musoma utakuwa unashusha morali ya wachezaji au klabu ya Yanga kuelekea mtanange wa nusu fainali kunako kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo itakuwa Jumapili ya Julai 12. Ni Road to Kariakoo Derby nyingine ya tatu mwaka 2020. Sisi huu ni uchambuzi kutoka Nangwanda Sijaona live kabisa kutoka Nangwanda Sijaona Bona TV. Tuko hapa kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Ni Ndanda dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia tuna safari ya kuelekea kule Ruangwa ambako Simba anaenda kukabidhiwa ubingwa wake siku ya Julai 8 ambapo atakuwa anapepetuana na wenyeji wao Namungo FC. Hii ni safari au soka la kulevya ambalo linakujia kutoka hapa Nangwanda Sijaona. Endelea kufuatilia taarifa zetu zote ambazo zinakujia. Tunakuletea matukio yote ambayo yameshiba kutoka hapa Mtwara, lakini kuelekea Lindi kote tutakuja na taarifa za kimichezo ambazo zimeshiba kweli kweli. Usikae mbali na akaunti yetu ya YouTube, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila uchao. Mimi ni Master Plan John Richard Malo ambaye nimekuongozea uchambuzi huu au soka la kulevya leo Julai 5 kutoka Nangwanda Sijaona.